Karibu Tuzo Online.
Timu kubwa nchini moja tu Yanga. Weka heshima kwa Yanga kwanza.
Okay.
Timu kubwa nchini moja tu, na hiyo timu ni Young Africans, na Mashujaa na wakazi wa Kigoma wanakwenda kupata fursa ya kuiona timu kubwa ikicheza kwenye ardhi yao. Nimeona michezo ya hivi karibuni, uwanja wa Lake Tanganyika ulikuwa mweupe kabisa kwa mechi za hivi karibuni. Kwa naamini wakazi wa Kigoma, mikoa ya jirani, wananchi ambao wako pale wamepata fursa ya kipekee, fursa adhimu. Unajua kuna fursa ya kipekee na fursa adhimu.
Na fursa adhimu.
Adhimu ni pale ambako unaletewa Pacome, Azizi, Yao, Aucho kwenye package moja uende ukawatazama. Hiyo ni jambo kubwa sana kwa Kigoma, na naamini kwa weekend hii watakwenda kuenjoy sana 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 sana.
Kwenye ile package ya uliowataja wamepita watatu wote, kwa maana screen protector Djigui Diarra, lakini Zozo Pacome akiongozana na Yao Kouassi Attohoula. Hii ndo vice president.
Right.
Hii ni mnaongozana wote kwa pamoja hivi. Viongozi wote.
Yes. Hizi ni nyakati ambazo tunatakiwa kupata matokeo mazuri kwenda kupata uchampioni wetu. Kwa hiyo na hii ni kawaida ya Young Africans. Viongozi wetu wamekuwa hapo karibu na timu muda wote kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Alizungumza juzi rais wa klabu yetu kwamba unavyokuwa kiongozi alafu unatuma watu watafute pointi tatu na wewe hujui pointi tatu zinatafutwaje, unakuwa kiongozi ambaye una mashaka mashaka kidogo. Lakini sisi tunaamini kabisa macho ya viongozi wetu kwa ukaribu wao yanasaidia kwa kiasi kikubwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa kamili, tukiwa tayari, tukiwa full kuhakikisha tunapata matokeo kwa mchezo. Mashujaa sio timu ndogo, eh? Timu ambayo inaweza kushangaza muda wote. Kwa hiyo inabidi uende kwa tahadhari, jiandae vizuri, na Kigoma ni mkoa ambao kidogo tumekwenda mara ya mwisho pa tulipoteza pale finali ilikuwa ya kombe la FA, sasa hivi ni CRDB Federation Cup, yes. Tulipoteza pale. Kwa hiyo lazima tuende kwa tahadhari kubwa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na tunawafurahisha mashabiki wetu wa Kigoma.
Katika uwanja wa Lake Tanganyika kama ulivyosema, timu kubwa ni nyinyi, lakini watu wanaamini kwamba timu kubwa ni mbili, kwa maana ya nyinyi na watani wenu. Watani wenu walipoteza pale, na baada ya kupoteza wanasema hivi sasa nyinyi ndio mmenasa mashujaa wenyewe
Ukubwa wa timu upo kwenye msimamo kwanza.
ligi kuu
Wewe kuzungumza timu kubwa ipo chini huko. Kama mtu hayuko nafasi ya kwanza, hayuko nafasi ya pili, hana haki, hana haki ya kujiita ya timu kubwa, hapana.
na kuitwa mkubwa.
Ukubwa unaonekana na vitendo. Ukubwa gani unakuwa upate vitendo vizuri bwana? Unaona manager ananipigia.
Meneja anakupigia. Sawa, basi tumalizie.
Nje ya muda.
Tumeona rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amesema kwamba basi ile picha itabandikwa katika jengo.
Yes, hiyo ni jambo la kweli kabisa. Tulikuwa tunafanya planning ya utambulisho wa wachezaji. Unajua uzuri mwaka huu shughuli za usajili zimemalizika mapema sana, mapema sana. Na niwaambie mashabiki wanachama Young Africans wawe karibu na mimi. Kwa friji yangu si bovu kwa muda wowote, wakati wowote.
Wao wanatembelea peji.
Wote wawe karibu tu na mimi, yani wakutana wanaongelesha sana. Lakini yuko mchezaji mmoja ambaye ni kweli kabisa tutamtambulisha katikati ya mji kwa kuweka picha yake kwenye majengo makubwa, na hiyo picha itakaa kwa miezi 6, kwa maana ya watu kutazamana nayo, kuona ukubwa ule mchezaji na kuutambua ukubwa wa Yanga. Nyie
Ni Mtanzania? Ali.
friji bovu bwana.